للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tumekutana tena kwenye kipindi chetu cha Albayinat, na biidhnillahi taala kama kawaida yetu kipindi hichi kinakuwa na mashekhe wabobezi kwenye sheria na thakafa ama, ikiwa na shekhe mlezi Sheikh Ali bin Zubairi pamoja na Shekhe Ali ibn Nasr, naib mudiri wa markaz na mudiri wa Mahdi Imam Shafi. Ndugu yangu mtazamaji, kipindi chetu leo ni kuendelea katika Suratu Al-An'am kuanzia kwenye aya ya 6. Mashekhe, kwanza kabla ya kuweza kuendelea, naomba niwakaribishe kwenye kipindi chetu biidhnillahi taala, na leo tutachukua aya 6 mpaka inawezekana kwenye aya 10 inshallah.
Allah sahihi.
Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala, tukianza kwenye aya ya 6 ambayo baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha ukubwa wake na kuonyesha Mwenyezi Mungu ilmu yake, zikaja aya ambazo zinataja namna gani wale ambao waliokufuru mwisho wao, akiba ya wale ambao walikataa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kuangamiza. Nafikiri labda tusome aya mbili hapa tatu kwa kupitia Sheikh Ali Zubeir. Naam, Sheikh Ali.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alam yarau kam ahlakna min qablihim min qarnin, hivyo wao hawajui, waruya ilmiya, hawajui kwamba wangapi tuliowaangamiza kabla yao, min qarnin, miongoni mwa karne, makannahum fil ardhi, tuliowaweka vizuri katika ardhi. Ile tamkini manake kuwaweka vizuri, maisha yao yako vizuri, hawana wasiwasi, wana amani. Ma lam numakkin lahum lakum, ma ambayo hatukuwaweka kama nyinyi, uzuri wao ulikuwa ni mno, wana nguvu, wana mali, wanatembea, hawajali ujambazi wala nini. Wa arsalna samaa alaihim midraran, tukawashushia kutoka mbinguni mvua ambayo inaoshuka kwa vizuri. Ile midrara maana yake inabubujika vizuri, sio kwa maangamizo ambayo inaleta mazao. Waja'alna al-anhara, tukaifanya mito, tajri min tahtihim, inapita chini yao. Faahlaknahum, tukawaangamiza, bidhunubihim, kwa sababu ya yale madhambi yao. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, tukawaanzisha baada yao karne nyingine. Naam.
Naam. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja maangamivu ya baadhi ya watu ambao waliokataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukataa maamrisho. Naam, Sheikh Ali, tupige aya mbili za
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu biaydihim laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Lau kama Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume ambaye amemtumwa kwa umma huu, kwa hawa ambao wanaompinga, kwamba hata kama tungekuteremshia wewe Muhammad kitabu kilichoandikwa na chenye makaratasi, falamasuhu biaidihim, wao wakakishika kwa mikono yao, wakakiona kwamba hiki kitabu kimeteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ukaidi wao na ubishi wao, laqala alladhina kafaru, katika hali hiyo pia wangesema wale ambao wamekufuru, wamepinga, in hadha illa sihrun mubin, watasema kwamba hili si jambo lingine isipokuwa ni uchawi wa wazi, tumerogwa na wala sio kitabu cha Allah hiki, na hatutakiamini. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waqalu laula unzila alayhi malak, na wakasema katika kupinga utume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laula unzila alayhi malak, kwa nini asitelemshwe kwake malaika akawa pamoja naye ili asaidie, ili iwe ni hoja inayokubalika ya utume wake. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, taban hapa yani sisi tungeamini, yani laula unzila alayhi malak, kama angetelemshwa kwake yeye mtume huyu Muhammad malaika akawa naye wanalingania pamoja, tunamuona, tungemwamini sisi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau anzalna malakan laqudiya al-amru, lau kama tungemtelemsha malaika kweli, basi wangeadhibiwa, kama wasingeamini wangeadhibiwa. Thumma la yundharun, hawatacheleweshwa hata kidogo, wataadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na baada ya kuchukua tafsiri ya aya nne hizi ambazo ukizitazama baadhi ya ayat, baadhi ya aya zinataja mambo mawili makubwa. Jambo la mwanzo hapa ni kuzungumzia Qur'anul Karim, kwa sababu ugomvi wao mkubwa Makuraish walikuwa wakifanya inkari kwamba huyu haya anayozungumza sio maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sehemu ya pili pia ni kukataa ule utume wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na moja wapo ilikuwa ni ile kusema kwamba pia kama ni kitabu cha Mwenyezi Mungu mbona chashuka taratibu taratibu, haijashuka moja kwa moja kama vile inavyoshuka kilivyoshuka Taurati na vitabu vingine. Kwa wale ikawa ni sehemu ya kupata kwamba hii sio maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii iliyokuja kwamba wakasema kwamba wale ambao wamekufuru kwamba hata kama wangeteremshiwa kitabu fi qirtasin falamasuhu biaidihim, wakakikamata hasa hivi kitabu kimekamilika, pia wangekataa. Na hii yote ni kutaka kutoa picha namna gani ya inadi waliokuwa nayo katika kukataa mtume, lakini pamoja na kukataa Qur'an. Na takriban suwari za Makka zikija, kuna mambo manne kama tumeyazungumza hayo, ni lazima yanakuwa kuyagusa: uluhia, lakini na masala ya alba'th, yani maana yake uungu, na ile masala ya kufufuliwa, na vile jambo jingine na utume na Qur'an. Mambo manne haya yanakuwa yanaguswa katika suwari za Makka kuweza kualiji baadhi ya mambo ambayo yanakuwa na uzito mkubwa sana katika maisha ya Makureshi katika kipindi kile. Naam, Sheikh Ali.
Na kualiji aqida,
Naam.
kwa sababu ile kutaja habari ya Qur'ani, kwa sababu aqida yetu sisi ni Qur'ani, kuiamini. Kutaja kufufuliwa, aqida yetu kwamba katika imaniyati zetu ni katika nguzo kuu, antu baada ya kumwamini Allah basi wabil yaumil akhiri, kuamini siku ya mwisho.
Naam. Naam.
Zote hizo ni katika kualiji al-aqida, na ndio sura za Maka zimekuja katika hali hiyo. Ama ninachotaka kusema chengine, ile kupigwa mfano ingeteremshwa kitabu ndani ya karatasi, ni kuwaambia kwamba leo mtume wa Allah ameteremshwa kitabu ambacho anakisoma hifdhan tilawatan, Nao wapinga. Basi hata kama ingekuja kitabu ndo wangesema huyu mtume ni mchawi zaidi, muone majikaratasi aliyoyaandika haya, na hali ya kuwa anakiona kwa hakika kile ni kitabu, wangesema huyu ni mchawi huyu, ya makaratasi ya uchawi haya. Sasa hawakuwa na namna, walikuwa Waarabu zikishuka Qur'ani wanapima, hawasemi kwamba ile uchawi ni kushindwa. Manake mtu akiwa anashindwa hamalizi neno mara moja, husema mambo mengi. Hata mtu wa kawaida akishindwa, wamwona aingia akatoka, wamwona asimama kaa chini, kumbe hana awezalo katika majambo. Sasa hawa kule kushindwa hoja kule, wakajitia kwamba mbona hashuki na malaika akampa nguvu lau sasa Allah akamwambia dalili zaidi, huyu ameshuka. Wajua kusema maneno bila karatasi ukayasema na ikawa na ya kweli, yana athari zaidi,
Na wala maneno mwenyewe pia ikawa hayagongani.
hayagongani, hayana mgongano, yani ni qat'i, na katika kusema mpaka katika udhibiti ni qat'i thubuti. Sasa hili Allah akawaambia zaidi, hawa licha kwamba hawa hamuamini, wangeletwa na Allah pia na huyo malaika ikawa ameteremka na kitabu kimeandikwa hasa ndani ya makaratasi, pia wangesema huyu ni mchawi. Sasa hawa ndio kazi yao hawa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa baada ya yote haya ndio akawaambia lau kama, na hii ukiangalia ilikuwa nasema kitu hakuna bure. Allah amekupa bure, ukishamtaka ukimlazimisha afanye jambo fulani, ujue baada hii bure hii uliomtaka hii uliomlazimisha atakuadhibu. Utakuta aya nyingi ndani ya Qur'ani, na kila aliyoomba kwa mtume tuletee muujiza. Sasa kwa kuwa umemlazimisha Allah alete jengine baada ya lile, kwamba wewe hukuamini vizuri. Kwa hiyo baada ya muujiza ikiwa huamini, ina maana wewe unaangamizwa. Na utakuta aya imesema la qudhiya, lingemalizwa jambo, yani wangeangamizwa wao. Kwa sababu gani? Walitaka mtume vile alivyokuja si sahihi, lakini waletewe na malaika. Wangeletewa yule malaika, alafu atasema hana malaika hiyo tumemleta. Kwa ilmu, katika ilmu ya Allah, kwa kuwa ajua kwamba lau kama mtamletea malaika mwisho wao watakataa zaidi, hakuletwa na wao wangeadhibiwa. Kwa hiyo kama ni adhabu ilikuja kwa namna nyingine, sio ya kuletwa malaika, na wala ilikuwa si lazima kuletwa malaika. Haki inabaki ni haki. Uone ajabu yule anayezungumza alafu yakawa yale mambo ndiyo bila kuletwa ushahidi.
Sheikh, wallahi katika baadhi ya vitu wakati tupoa tunasoma Qur'ani bado tuwachanga, ilikuwa tuona kwa kulikuwa na hekima gani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makuraishi wanaleta mapendekezo, mapendekezo yale Allah anayamudu. Alafu tunaona kwamba Allah Jalla Jalaluhu yani anamwambia mtume wake kwamba asiwasikilize. Ilikuwa kiubinadamu naona kwamba maadamu vitu vinawezekana basi ilikuwa wapewe. Lakini tunarudi kweli katika hikma ambayo amesema Sheikh, lakini pia katika baadhi ya akwali kwamba imani ambayo mtu mpaka afanyiwe kitu fulani, wewe ni nani? Kwamba mpaka huyu mtume awe hivi awe kadha, mbona ni masikini, mbona amekuja peke yake. Inaonekana kwamba imani ya kwamba mtu lazima apewe kitu fulani, afanye hivi, hii imani sio ya kweli, na kweli mwisho wa wote.
Kama anipenda niletee makochi.
Haya, tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi inshallah. Na ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi kisha inshallah tutarudi muda si mrefu.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات
الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujadada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tulikuwa mapumziko na biidhnillahi taala tumerudi na kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat. Ilikuwa tukisherehesha Surat Al-An'am kuanzia kwenye aya ya 6 mpaka kwenye aya ya 10,
Naam. Aya ya 8.
aya 8 mpaka kwenye aya 8. Na biidhnillahi taala tulikuwa katika kuzungumzia baadhi ya mapendekezo au tutasema vitu ambavyo walikuwa wakivihitaji watu ambao hawajaingia katika imani, kwamba we Muhammad tufanyie kadha na kadha na kadha, ukifanya hivi tutaamini, kama walivyokuwa Banu Israil walivyokuwa wakitaka kwa Nabiullahi Musa na Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam, walivyokuwa wakihitaji baadhi ya mambo, tuteremshie meza kutoka mbinguni.
Musa.
Hivyo hivyo Makureishi nayo walikuwa na haya mambo, ila kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, vitu ambavyo walivipendekeza Makuraishi kwamba hivi itakuwa ni sababu kuingia katika imani, katika dini, Allah akawakatalia. Mpaka tunaona kwamba waliposema kwamba mbona hajateremshiwa malaika aje aswadikishe juu ya haya, kwamba kama wangeteremshwa malaika basi la khudhiya al-amr, manake wangeangamizwa.
Na ile sana ukiangalia ni kwamba wewe yule Allah vile alivyofanya hukumkubali wewe. Hata kwenye mambo ya jamii, mtu ambaye umemfanyia kitu cha haki alafu akawa haamini, basi akitaka ushahidi ujue ataulipa ule ushahidi. Kwenye mitihani pia wakatwa maksi
Kweli
kwamba nionyeshe mimi karatasi yangu, naona shekhe umenidhulumu mimi.
Sawa sawa.
Sasa wewe ukienda mpaka ukapangua makaratasi ukampa. Sasa iwe amedhulumiwa kweli, kama hakudhulumiwa wewe mwishowe nini?
kweli.
Unamkata.
Sasa ni kitendo ambacho ni sahihi, na kwa Allah kufanya hivyo ni aula biha. Na wote walioomba kwenye, wewe angalia tu walioomba tunataka ngamia, basi walikuwa na masharti kwamba tunataka kwa sababu watapinga, kwa sababu lile jambo kubwa, naqatallahi wa suqiyaha, alafu wakafanya ujeuri, ngamia akaja Ashira akazaa na mtoto, kisha wao wakamparamia, fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawa.
Lakini mwisho yote wakaja wakaangamizwa hivi na yule ngamia mbele Ayatullah.
Kwa hiyo hiyo sana ndio hivyo,
Naam, naam.
na ni uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sheikh Ali, hii aya walau ja'alnahu malaka, sababu huku tayari imesema kwamba wangeomba malaika basi la khudhiya al-amr, alafu wala wasingepewa muda sasa, lakini walau ja'alnahu malaka. Naam, naam,
Laja'alnahu rajulan
Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim
naam, ma yalbisun,
ma yalbisu,
ma yalbisun.
naam.
Mwenyezi Mungu akawaambia kwamba lau kama tungefanya mtume kuwa ni malaika kama mnavyotaka nyinyi, tungemfanya huyo malaika aje katika sura ya binadamu.
kisha mwanamme,
Tena rajulan, mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu mwendane na mazingira yake na mfahamiane, na
Na hapa afwa Sheikh, inaonekana kwamba kwa maana hiyo malaika sio wanaume na sio wanawake.
hawana sifa hiyo. Naam, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema wajalu malaikata
Hawasifiki na sifa ya dhukuria wala sifa ya nini, sababu
na pia utume apewaye ni mwanamme,
pole maswala walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan. Kama tungejalia kwamba huyo malaika ndio aje yeye ni mtume, basi la ja'alnahu rajula, tukamfanya.
isiyo.
na pia ina maana hamletewi nyinyi malaika.
Naam Sheikh.
Naam. Kwa hiyo
Harfu limtinani limtinai.
hafulimtidali sawa.
Walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan, kama tungemfanya mtume anayetumwa kwenu kwamba ni malaika, basi tungemfanya huyo malaika awe ni mtu au binadamu mwanaume. Wala labasna alaihim ma yalbisun.
Ma yalbisun
Na hapa neno labasna inatokana na ilbas, kwamba yangejitokeza matatizo yale yale ambayo mnayoyasema sasa hivi, kwa sababu nyinyi katika hali ya kawaida
yale
Yani tungewatatiza na hayo matatizo yenu.
hamwezi kumuona malaika. Naam, tungewatatiza nayo matatizo yenu, kwa sababu katika hali ya kawaida hamwezi kumuona malaika halisi katika umbile lake halisi la kawaida.
Wala labisna alaihim ma yalbisun, yani matatizo zaidi.
Kwa hiyo isingewezekana kumtuma malaika katika sura yake ya kawaida, kwa sababu msingeweza kuwasiliana, kuongea naye na nini.
Kuwasiliana na
Sasa angekuja binadamu, mngesema haya haya, mngesema haya haya.
Kuhimili uzito wa malaika pia msingeweza,
Sah, sah.
sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Jibrili katika sura yake alipatwa na homa rida wa kushaarira.
Na ni kiumbe maalum, Mtume wa Mwenyezi Mungu kiumbe maalum, lakini hapa je, sisi ambao tupo chini
Ya sisi ambao
Manake msingehimili. Ndio akaambiwa kum faandhir sasa, na akaenda kwa, na hii pia onyesha uwe na mke ambaye anakuliwaza, kwa Bibi Khadija, akaenda akamueleza kwamba mimi bwana nimeona vitu vizito, malaika anatisha akitoka katika sura yake. Na ndio maana ilikuwa anakuja katika sura ya binadamu mzuri.
Shaka tuimalizie hii aya.
Na anaendelea.
Angalau tugae muda sababu kipindi kitukimbia, tumeshakuwa na mapumziko.
Kuna nukta moja Sheikh Qahtani, kama tungehitaji ilikuwa vizuri, kwa sababu nafikiri aya inayofuata inaanza kama mfundo mpya hivi, anasema kifundo kipya, sio mfundo Sheikh, ni kifundo, si ndio?
Na ipi eh? Makta nyingine kifundo.
Kifundo
Lugha mzuri kifundo, sio mfundo. Mfundo maana yake ugomvi.
Maana sio kifungo hiki kwamba ndio imeishia, waanza nukta.
Naam, naam. Pale Mwenyezi Mungu aliposema kwamba kwenye ile aya tulioanza nayo ya 6
Jamani, naona kama hii kwa ina mafungamano qul siru fil ardi, ndio naona kama ndio
Walaqad istuhzia.
birusuli
yaani stuzi nafikiri ndio inakamilisha huko huko ulikotoka.
inakamilisha hii pale. Tayib, ni vyema basi kama tukichukua walaqad istuhzia birusuli min qablika fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un.
Na alafu qul siru ndio inakuja makano bi yastaziuna, hapa tasimama na
Mumtaz. Hakika walifanywa istihza, walifanywa kejeli mitume kabla yako e Muhammad, kwa mfano wa hicho ambacho unafanyiwa.
cha kutaka sijui malaika maskini huyu hivi kadha
Huyu maskini, huyu kadha, huyu kadha. Kwa hiyo fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un, wakaadhibiwa wale ambao waliwakejeli mitume, kikawapata kile ambacho walichokuwa wakifanyia kejeli.
Ana njaa huyu.
ukifanya kejeli. Asante, hapa tutakuwa tumesimama sehemu nzuri.
Naam, naam.
Naam.
Naam, sasa kule kwenye aya ile ya mwanzo shekhe tuliisoma ile pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba hivi hawajajua kwamba kabla yao tuliwaangamiza kizazi ambao tuliwapa tamkini. Shekhe alisema tuliwapa maisha bora kuliko maisha yao. Maisha bora si kigezo cha kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabisa kabisa. Maanake watu wengine hudhani kwamba mtu akiwa na maisha bora basi ndo amependwa na Allah Subhanahu wa
Na ilikuwa najifakharisha kwamba nanu aktharu amwalan wa aulada wa ma nahnu
Ta'ala.
Na ndipo walipoharibu
bimuadhabin, tuna mali nyingi, tuna watoto
Ni kweli kabisa
wakatakabari.
wengi, sisi hatuwezi kuadhibiwa sisi.
kabisa. Kwa hiyo hiyo nukta ni muhimu sana, inatueleza aya hii inatupa tambihi au inatukumbusha yoyote yule ambaye yupo kwenye maisha bora halafu akawa hatekelezi amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hataangalia hayo maisha yake bora. Mtu akipewa maisha mazuri anatakiwa amwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, haitumikie dini. Na aya ile ambayo imekuja katika kisa cha Qarun, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah
Dar al-akhirah.
Wala tansa nasibu.
wala tansa nasibaka min ad-dunya, tafuta katika kile alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tafuta nyumba ya akhira, tafuta pepo, tafuta maisha bora ya kesho akhira, chochote alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiwa na mali tafute pepo, ukiwa na elimu tafute pepo, ukiwa na khibra fulani maoni itafute pepo.
Kisha asema wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi alfasada fil ard inna Allaha la yuhibbu almufsidin.
Kwa hiyo naam, wa ahsin kama ahsana Allah. Sah. Usijibadilike kuwa mtu mfisadi tena. Kwa hiyo kule kuwa mtu ana maisha bora sio hoja kwamba anapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa Mwenyezi Mungu amethibitisha kwamba walikuwa na maisha bora na Allah ndiye aliyewapa, lakini kwa vile hawakufuata sheria, hawakufuata mfumo alioweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliwaangamiza Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah.
Naam, Sheikh Ali. Hapa mimi sina mudakhala ambao naweza nikauingiza baada ya kuzungumzia, lakini labda cha kusema tu kwamba pia hii aya imekuja katika vitisho, sababu baada ya kuzungumzia alafu baadaye wakazungumziwa Makuraishi au utasema watu ambao walikuwa kipindi kile Qur'an inashuka, kuambiwa kwamba kuna viumbe wameangamizwa. Ilikuwa kwao ni fundisho, ni mawaidha makubwa kwamba msichukulie kwamba hivi mlivyokuwa mmepewa afya njema, mmepata utulivu, mmepata kadha. Kuna watu walikuwa kabla yenu, tena malam numakin lakum, yani tuwapa tamkini ambayo nyinyi hamna, lakini mwisho wa yote Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Kwa peke yake ilikuwa ni tahdidi ya wakati Qur'ani inashuka kwao.
Na vile vile kuna taslia
Kivipi Sheikh?
ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya aya hii, ile kuambia walaqad istuhzia birusulin min qabli.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Birusuli min qabli.
Qablik. Naam.
Hili si jambo geni kwako wewe, walishachezwa shere wakafanywa kejeli wale waliokuwa kabla yako wewe, kwa sababu utakuta aya ni nzito zimeeleza makafiri.
Kwa ni taslia.
Sasa kama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kufuatana na yale yanayofanywa atakuwa ana huzuni. Sasa ndo aambiwa usihuzunike. Kama vile kama ni mwanao amefanya jambo unampenda, sasa akawa amekuwa mnyonge, usipate huzuni.
Usihuzunike,
Haya pia kuna wenzio kama wewe walifanya, au alifanya kosa fulani ukawa umemrata wewe na kumpambana naye kwamba kwa nini wafanya hivi.
walipita. Sheikh Ali, unajua neno kumrata?
Kumrata. Kwa siyaki ya maneno unaweza ukajua.
Hapana, huwezi kulijua hilo. Naona Sheikh atumia maneno.
Kwa mtiririko wa maneno. Shekhe ni ghaniyu katika misamiati, kwa hiyo tunafaidika mengi hapa.
Yaani muda umeisha, lakini
Kumrata ni mtu ambaye humwachii akitoka na neno hili wambandika nalo, inaitwa bandika bandua.
mwachie unaye umemng'ang'ania yani. Mbona umenrata hivyo?
Ndio kumrata.
Sheikh, naona muda umeisha.
Inshallah.
Tumwage ndugu yetu mtazamaji. Na ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tumefikia tamati wa kipindi chetu. Tukutane kwenye kipindi kitakachofuata. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.